Yes, hello guys, hapo upo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilitikisa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ndio story pekee tutawajuza ndani ya Kali za Wiki. Yes, story ya kwanza ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii wiki hii hapa ni hii hapa. Baada ya kuwa kwenye mafungo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa takriban siku 30, hatimaye Ramadhani imeondoka usiku wa jana, ambapo Waislamu maeneo mbalimbali wamesali swala tukufu ya Eid. Hivyo basi Isanamu Media imetembelea misikiti ambayo umepokea watu kutoka maeneo mbalimbali jijini Bujumbura na kuzungumza na Sheikh Zuberi Musa aliwasalisha Waislamu waliohudhuria swala ya Eid kwenye msikiti wa Markaz ambao unapatikana kata ya Asiatic. Yeye hapa anatueleza umuhimu na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hebu tumsikilize kidogo.
Mwezi wa Ramadhani kwa kweli ni mwezi ambao una faida nyingi kama Waislamu wangelifata vile Uislamu unavyofunza. Lazima tubadilike kwa sababu Ramadhani imekuja kutubadilisha maisha yetu, tabia zetu, tuwe venye Uislamu unavyotaka. Uislamu hautaki watu waongo, hautaki watu Warundi wanasema wasambanyi, wazinifu, hautaki kuiba. Haya yote yako kwa Waislamu, lakini Uislamu unayakataza. Lakini mwezi wa Ramadhani kuna wale wanajaribu kuacha. Ndio maana nilikuwa nawaambia kama wameacha Ramadhani na hivi Ramadhani imeisha, waendelee kuacha kwa kuwa ndio venye Uislamu unatufundisha, na ndio Ramadhani inakuja kutuzoeza hivyo, tuache yale mabaya tulikuwa tunafanya. Tumshukuru kwanza Mungu kuona ametuwezesha kufika siku ya leo. Kisha tukishamshukuru pia tuchangie kwa pamoja kwa Waislamu chakula, tukae pamoja, tuchangie, tutembeleane, tuwasaidie ndugu zetu wale wenye hawana au maskini, tuwape hata wasiombi siku ya leo, manake tuwaoneshe kwamba si wote ni watu wa moja.
Yes, tukiachana hiyo story nyingine ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa ya wimbo mpya wa nguli wa muziki hapa Burundi Big_Fizzo ambao aliuachia jana majira ya saa 6 kamili kwenye platform zake zote, na wimbo huo unaitwa Ngangari. Aidha, Big_Fizzo aliamua kuachia wimbo huo huku akiwa kwenye bifu kali na DJ Pole, ambapo bifu yao ndio ilikuwa inazungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii siku za nyuma kidogo. Kwa sasa wimbo huo bado unafanya makubwa huko YouTube. Lakini pia siku hiyo hiyo ya jana Alhamis ndio siku ambayo Kilikou_Akili na yeye pia aliachia wimbo wake mpya alioitwa Nivyakunze. Lakini kabla ya kuachia wimbo wake aliandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook ambao una followers zaidi ya 163,000. Nikijaribu kumnukuu aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Facebook, aliandika haya yafuatayo. Kwanza kabisa, kama tunavyofahamu sote, nina muda mrefu sitoa wimbo wangu binafsi. Hata kama ilikuwa hivyo, hakuna siku hata moja nilikosa sapoti yenu. Nataka niwashukuru kutoka moyoni mashabiki zangu, lakini pia wapenzi wa muziki wa Burundi kwa jinsi mnavyonisapoti. Nitoe shukrani za dhati kwa media zote ambao hawachoki kusapoti kazi zetu, kwa sababu wamenifikisha sehemu ambayo nisingefika. Nachukua tena fursa nyingine kuwashukuru waandaaji wa matamasha ambao wameniamini na kuniorodhesha kwenye orodha ya watakaofanya kazi nao, bila kusahau mapromoters wa mitandao ya Facebook. Na mbali na haya, kuna wasanii ambao tulifanya nao kazi, nao pia nawashukuru sana. Nataka niwajuze tu ya kwamba nitaachia kazi yangu binafsi mpya. Ni wimbo ambao nimetaka isizungumzie mtu mmoja bali izungumzie watu wote kwa ujumla, na wimbo huo utatoka tarehe 20 Aprili mwaka 2023. Asanteni sana. Huu ni ujumbe wa Kilikou aliopost kwenye mtandao wake wa Facebook kwa kutarajia makubwa kwenye wimbo wake mpya, na tayari ameshauachia kwa siku ya jana. Sasa hapa kuna mashabiki wengi wa muziki wa Burundi walimind kinoma noma sana kutokana na jinsi Dogo ameachia wimbo siku moja na Big_Fizzo. Wengi wanasema kuwa ametaka kushindana na mkubwa wake, wengine wanaeleza kuwa ni kawaida kwa msanii kuachia wimbo siku anayoitaka yeye mwenyewe. So Fizzo na Kilikou ndio habari ya mjini kwa sasa, ambapo hadi sasa wimbo wa Fizzo upo mbele kwa views pamoja na comments nyingi kuliko wimbo wa Kilikou_Akili. Na hizi ndizo story zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu tunaelekea habari zilizo trend kinoma noma kimataifa zaidi.
Ebana ye, tukizishambulia stori zilizo trend kinoma noma kimataifa zaidi, acha tuzianzie nchini Tanzania. Mtoto wa mwezi mmoja ambaye alifariki ageuka kuwa jiwe baada ya kufariki dunia. Hiki ni kichwa cha habari kilicho trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko Bongo, yani Tanzania. Katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamekumbwa na sitomfahamu baada ya mtoto wa mwezi mmoja aitwaye Amri Hamis kufariki dunia na kugeuka kuwa jiwe. Hii ni story ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, yani mtoto amefariki na kukuta tayari amegeuka jiwe. So hii ni miongoni mwa story ambayo ilitrend zaidi nchini humo. Tukiachana na story hiyo, mtandao wa Twitter unaomilikiwa na tajiri au bilionea mkubwa Elon Musk Alhamisi hii umeanza kuondoa blue tick za verification, ambapo kwa sasa mastaa wengi duniani tiki zao zimeondolewa kwa wale ambao hawajajiunga na mtandao huo kwa kufuata vigezo. Na hawa ndio mastaa ambao tiki zao zimeondolewa. Tunaanza na nchini Tanzania, mastaa wakubwa ambao tiki zao zimeondolewa ni pamoja na Diamond Platnumz, AY, Lady Jaydee, Alikiba, Harmonize, Idris Sultan na wengine kibao. Lakini pia nchini Nigeria ni Davido, Wizkid, Burna Boy hawa vile vile Twitter imeondoa blue tick yao. Lakini pia nchini Marekani na kwingine kote duniani ni Beyonce, Cristiano Ronaldo, Nicki Minaj, Donald Trump, Drake, Bill Gates, Kim Kardashian hadi Papa Francisco. Lakini pia kuna wale ambao wameshalipia, na kwa Tanzania ni Marioo na Rayvanny kwa wale wasanii, yani wanamuziki. Ikumbuka kuwa ili ukubaliwe kuwekewa blue tick hiyo lazima ulipie kila mwisho wa mwezi $8. So hii ni miongoni mwa story ambazo zile trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na ndio story ya mwisho tulioandalia ndani ya Kali za Wiki. Tukutane next time, same place same time, only on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Bey. Chao chao.